Hii hapa ni AyoTV na bado tuko kwenye Extra Unibash 2021. DC wa Instagram, mzee wa kutrendi anaitwa Mwijaku. Eh bana, Simba nikupe hongera ama nisemeje?
Wamepona bahati yao, wamepona bahati yao, ila niwaambie tu bado tuna safari ndefu sana kwa mpira wa Tanzania kuvuka boda.
Tatizo
Tuna safari ndefu. Baadhi ya viongozi wetu wamezuiwa kuingia wakati wana vitambulisho, ukiacha vitambulisho, lakini wana tiketi halali kabisa za kwenda kukaa VVVIP.
kuwepo, lakini
Kwa nini siwepo? Kwa nini siwepo? Kwa nini nisiwepo?
unahisi labda ni sababu gani zimepelekea kama vile?
Bado ni chuki. Unajua siku zote kwa jinsi nilivyosoma soka letu, Mecky Maxime aliwahi kusema bado wanaosimamia soka yetu ni wapumbavu, bado kiwango chao cha chini. Ukionekana unauelewa, unaufahamu, una elimu, basi watakuchukia, wakushushe ili uondoke. Wanachokifanya ni kumuondoa kwenye reli, kumuondoa kwenye target, kwenye mipango kazi Barbara, ili wao waweze kufanya mambo yao. Na niwaambie, kama nataka mpira ufike mbali, mpira wetu uvuke bora, lazima kuna makandokando yaachwe. Na hayo makandokando yaachwe mara moja, sio kusema kuna process yaachwe mara moja. Wanaharibu mpira wetu. Hatukuzoea sisi mpira vile. Kiongozi anakuja, yeye ndio mwenyeji wa ule mchezo, anakuja, unamzuia vipi? Ukiachia hilo, umeona mpira.
Wapo wanaodai kwamba mlilemewa sana hasa kipindi cha kwanza.
Tulielemewa kile yake kipindi cha kwanza. Wewe umeona refa alivyosimamisha mpira wakati mtu yupo kwenye 18 atakwenda kufunga Kagere. Unauliza kuna tukio gani? Wanakuambia, yani wewe uliona tukio gani lile? Hakuna tukio yote. Refa anaona mtu yupo kwenye 18, yuko onside, hayupo offside, hayupo nini? Imagine refa from nowhere anasimamisha mpira, mpira unapigwa unaenda huko. Kila mtu ameshangaa, anajiuliza. Tunataka tujenge mpira. Hata wawekezaji wenyewe, kama wawekezaji wanataka kuwekeza wanyooke, wasiwekeze huku mnaingia makando kando. Yule refa mtoto watu ukimwangalia kabisa ana future ndefu sana ya maisha yake. Yule refa bado mtoto mdogo. Ila kuna baadhi ya watu, makundi, makampuni wanataka kumtoa kwenye reli. Kwa hiyo kama mtu anataka kuwekeza kwenye mpira, basi wekeza kwenye mpira kwa malengo ya kutaka kukuza mpira wetu.
Kwa matokeo ya leo ina maana unakubali mnatoshana nguvu.
Viongozi wetu hapana, wamepona. Yes, ndio maana nimekupa matokeo yalivyo. Maana pale Kagere alikuwa anaenda kufunga. Yaani bahati yao wamshukuru wao. Sisi tumecheza 11, wao wamecheza 12 na refa kwao. Nakwambia bahati yao. Umeona yule mchezaji wao yule alikuwa haonekani. Hapo namkuta Onyango, hapo namkuta Enoki. Umeona walikuwa haonekani. Umwangalia Kapombe, Shabalala umemuona alivyo mtamu. Shabalala umeona alivyokuwa mtamu. Huku unamuona Kapombe. Mkude hapa. Kanuti umemwonaje leo? Yule kipa aende hospitali kwenda kupima mikono. Akipuuzia atapata kansa ya mikono. Lile shuti la Kanuti, wataalamu, wanasaikolojia na wanasayansi wameenda kutabiri spidi ya mpira uliotoka kwenye mguu wake mpaka kumfikia kipa. Ushauri wa madaktari, aende akaone madaktari waangalie ndani ya ule mkono wake kutakuwa na matatizo. Akichelea anapata kansa ya mkono.
Sawa, Mwijaku, una neno gani kwa Barbara? Imeonekana kama imemkera, huenda itamkatisha tamaa.
Sio inaonekana imemkera, imetukera wote sisi wadau wa mpira, lakini pia wadau wa Simba imetukera. Mimi nimwambie Madam CEO, Simba tuna imani na yeye, tumemwamini, tunajua uwezo wake, tunajua Simba itafika mbali, kwa sababu taasisi kubwa, klabu kubwa inataka watu wenye werevu, yaani mtu ambaye huwezi kufanya maamuzi kwa kuhemka, unaangalia, una reason then una make decision. Sisi tuna imani na Barbara, na Barbara ataufikisha mpira wa Tanzania mbali, trust me. Umeonaje katika timu 16 zote zina viongozi, lakini angalia kiongozi mwanamke mmoja ametoka na hoja nzito, amewaandikia.
Hoja ya mabango.
Sio hoja ya mabango. She, ule mchezo ni wa kwetu sisi wenyeji. Ina maana, na ukitaka kujua hata mwekezaji kwa kuangalia hiki kinachoendelea, mwekezaji ameprove kwa timu aliyoichagua imeshindwa kumpa mileage. Timu aliyochagua imeshindwa kumfanya satisfy. Timu aliyoichagua ameshindwa kufanikiwa malengo yake, na ndio maana anataka kupush kuja huko. Na pale nia na mazumuni yake ni Simba, anajua akiingia Simba ameuza. Weka mzigo, tukiolela holela hivi. Ngoja bata. Kwa hiyo mimi sishangai. Hata mimi ningekuwa ni mfanya biashara, hata mimi ningekuwa nina kampuni, kiukweli ningetaka kuwekeza kwenye timu ambayo ina manufaa. Kama nitakuwa nimewekeza kwenye timu afu na mkataba mrefu afu timu ile najua hainipi manufaa, yani siuzi, sipati return, lazima ni penetrate, nitafute timu ambayo inanipa return.